ثار الله، نحن مبرة.
Adhama Allahu lakum al-ajri wath-thawab bishahadati as-siddiqati at-tahira Fatimatu az-Zahra alayha salam. Assalamu alayki ya Fatima. Assalamu alayki ya binta Rasulillah. Assalamu alayki ya binta Habibillah. Assalamu alayki ya sayyidata nisa'il alamin. Assalamu alayki ya zawjata waliyillah. Assalamu alayki ya umma al-Hasan wal Husain. Assalamu alayki ayyatuha ash-shahidatu at-tahira. Assalamu alayki ayyatuha al-madhluma al-maghsuba. Assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, hakuna hasara ambayo wanadamu wameipata katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo ni umma bora, umma wa mtume wa mwisho miongoni mwa mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma katika ulimwengu huu kwa ajili ya kuwaongoa watu, kuwaleta watu katika njia iliyo sawa. Hasara yenyewe ni kwamba katika umma huu tumepewa zawadi ya kuwa na mama bora, mama ambaye ndiyo kiongozi wa wanawake wote wakamilifu, mama ambaye kupitia yeye dini imesimama imara, mama ambaye kizazi chake ndiyo kizazi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitegemea kizazi hicho kuimarisha dini yake mpaka siku ya Kiyama. Ni hasara iliyoje kwa mama ambaye ni kipenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo Bwana Mtume na yeye ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mama ambaye ni mke wa walii wa Mwenyezi Mungu na ni mbora wa walii wa Mwenyezi Mungu wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Ni mama ambaye vijana wake wawili ndio mabwana watakaoongoza vijana peponi. Ni mama ambaye yeye ni hurul aini kutoka katika pepo ya Mwenyezi Mungu kuja ulimwenguni.
Lakini mama huyu pamoja na sifa zake nzuri, utukufu aliokuwa nao, nafasi kubwa ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaondoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa na ghadhabu. Anaondoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa ana hasira, hana radhi na baadhi ya watu, ambapo kinyume chake tulipaswa wanadamu wote kimbilio letu liwe kwa huyu mama, ambapo ilipaswa wanadamu wote tujifaharisha kwa kuwa na huyu mama, kwa sababu mfano wake na mfano wa namna yake hakuna tena. Lakini ni mama ambaye ameondoka katika ulimwengu huu hajaacha alama ya mahala ambapo sisi tutaenda kushika kaburi lake na kuomba dua kupitia uwepo wake katika hilo kaburi, tujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa manzila yake na utukufu wake. Leo hii Waislamu tunaulizana, kaburi la mama huyu liko wapi? Ni hasara iliyoje! Ni hasara iliyoje leo hii mama huyu anazikwa usiku wa manane ambapo watu wengi wamelala. Kinyume chake ilipaswa kuwa mama huyu azikwe na maelfu ya watu, mamilioni ya watu. Lakini la hasha, Fatima binti wa Mtume amezikwa usiku wa manane. Fatima binti wa Mtume amezikwa na baadhi ya watu, si watu wote. Ndugu zangu, lazima tujitafakari na tujiulize maswali. Kwa nini imetokea kwa mama huyu mtukufu anazikwa na baadhi ya watu na si watu wote? Na katika historia hakuna ambaye anaweza akajitokeza mbele ya watu akasema mimi ni miongoni mwa wale ambao nimeshiriki katika mazishi ya Fatima. Tunaambiwa baadhi ya majina peke yake kwamba fulani na fulani na fulani walishiriki. Kwa nini? Kwa sababu ya usafi wao na mioyo yao ilivyokuwa safi, waliteuliwa baadhi sana. Lakini vipi kuhusu wengine? Nini kimejiri mpaka Fatima mazishi yake wanashiriki baadhi ya watu, na hata katika familia yake si wote walishiriki, ni baadhi sana. Ndugu zangu, kuna kitu hakipo sawa. Kuna tahadhari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutahadharisha nayo. Mwenyezi Mungu hakutaka baada ya kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam watu warudi nyuma, wasahau yote aliyokuja nayo Bwana Mtume, mafundisho yake yote, ile kuyafumbia macho na kutoyazungumza na kutoyasema ndiyo sababu ya yote haya. Matokeo yake hasara inabaki kwa nani? Hasara inarudi kwetu sisi Waislamu. Na je, baada ya kufariki Nani wanakaa kuzungumzia fadhila zake na utukufu wake, ambapo kuzungumzia fadhila zile ni kufundisha wakina mama wawe wanaiga mfano wa maisha aliyoishi Fatima. Lakini kutofanya hivyo, ndio maana sasa hivi tupo katika ulimwengu ambao hatujarejea kule tulikotoka tu, bali tumepitiliza ujahil ambao walikuwa wakiishi Waarabu katika kipindi kile, kwa sasa umepitiliza. Ndugu zangu, aya inasema wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Katika aya hii ni kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatahadharisha Waislamu waumini walio katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume kama walivyokuwa mitume wengine, na yeye ni mtume wa mwisho. Kabla yake walikuwepo mitume, leo hii hawapo. Na Muhammad naye ni vile vile ni mtume ambaye atakuwepo baada yake yeye, hakutakuwa na utume tena, ataondoka. Maneno yale maana yake nini? Aya hii maana yake yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad yanatakiwa kubaki kama alivyokuja nayo. Bwana Mtume kabla hajaondoka alikuwa anasema inni tariku fikum athaqalain kitab Allahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di. Bwana Mtume anasema mimi nikiondoka nawaachia vizito viwili, ambacho kizito cha kwanza ni Qur'an, kizito cha pili ni familia yake. Mtakaposhikamana na vitu hivi viwili, Qur'ani na familia yake, hamtapotea kamwe. Tunarejea katika aya, kurudi kwetu nyuma ni maana yake ni kutoshikamana na hivi vitu viwili, kuachana na Qur'ani. Na sasa Qur'ani imebaki ni maneno ambayo yanatamkwa tu pasina maana. Qur'ani imekuwa ni maneno ambayo yanaweza kusomwa kwa sauti nzuri, lakini maana yake hayazungumzwi. Imebaki familia ya Bwana Mtume ambayo tunatakiwa kushikamana nayo ni majina tu kama yalivyo majina ya maswahaba wengine ambao wametangulia. Hizi propaganda za namna hii ndiyo sababu ya yote haya kutokea. Ndugu zangu, historia inatueleza ya kwamba utukufu aliokuwa nao Fatima mbele ya baba yake Bwana Mtume, heshima ambayo haijawahi kutokea tangu ulimwengu umeumbwa mpaka sasa hii. Alipokuwa akiketi Mtume, Fatima akija, Bwana Mtume alikuwa akisimama kwa heshima tu ya ujio wa Fatima, na alikuwa akimkalisha mahali ambapo alikuwa amekaa yeye. Bwana Mtume alikuwa akijinadi mbele za watu kwamba Fatima ni pande la nyama linalotokana na yeye. Bwana Mtume ni mara ngapi alikuwa akijinadi mbele ya masahaba zake wote ya kwamba Fatima ni kipenzi chake yeye. Mwenye kumpenda Fatima ni sawa amempenda yeye Bwana Mtume. Lakini ni mara ngapi Bwana Mtume amesema mbele ya watu wote ya kwamba Atakayemuudhi Fatima amemuudhi yeye Bwana Mtume. Riwaya za namna hii zipo nyingi sana, zipo nyingi sana, riwaya ambazo zimefikia mustawa wa kutegemewa kutokana na namna ambavyo zimetufikia. Hakuna shaka katika hizo riwaya. Lakini pamoja na hayo, alipofariki tu Bwana Mtume, mambo yalibadilika, mambo yakageuka. Akawa tena ile heshima aliyokuwa akipewa mwanzo hapewi tena. Mapenzi ambayo alikuwa akionyeshwa na watu haonyeshwi tena. Ndugu zangu, imefikia mahala anazungumzwa Fatima, hazungumzwi kwa heshima tena. Kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa mume wake asimame, akubali kinyume na yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kuna maswali mengi yanaulizwa wakati Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad, anavamiwa nyumbani kwake, anavunjiwa heshima yake, nyumba yake inachomwa moto, unavunjwa mlango wake, anavamiwa kwake. Kwa nini Amirul Mu'minin hakufanya chochote? Ni kwamba Amirul Mu'minin katika mtihani mkubwa ambao alikuwa amepewa katika ulimwengu huu ni kusubiri wakati masaibu haya yote yanatokea nyumbani kwake. Na ndio maana yale ambayo yametokea katika nyumba yake Amirul Mu'minin, wakati yale yote yanatokea, alikuwa ameinamisha kichwa chini. Mazungumzo yote ambayo alikuwa akizungumzwa yakimlenga yeye, hakunyanyua sauti yake hata mara moja kujibu. Huenda yangeamsha ghadhabu zake, huenda yangeamsha hasira zake na kunyanyua upanga, na nani angesimama mbele ya Amirul Mu'minin? Ikiwa katika vita vya Khaibar alitumwa khalifa wa kwanza, alitumwa na Bwana Mtume, alipewa bendera, nenda kafungue Khaibar. Alienda amekabidhiwa jeshi zaidi ya watu 100,000 wapo nyuma yake, na yeye ndio amiri jeshi. Alipokaribia kukoswakoswa na mishale, wa kwanza kukimbia ni yeye. Kukimbia katika vita, wakati wewe unapokuwa ni kiongozi, kama unaona wewe huna nafasi hiyo ya wewe kusimama na kuongoza, kukimbia si aibu, kwa sababu ulitaka kuokoa nafsi yako. Lakini kukimbia kule ni kutekeleza wajibu wake. Alikimbia khalifa wa kwanza. Kwa nini Bwana Mtume alimpa bendera? Sasa hivi inafika wakati lazima tuambiane kweli. Kwa nini Bwana Mtume alimpa bendera khalifa wa kwanza? Aliporudi wa kwanza kufika kwa Bwana Mtume ni yeye, akaanza kuambia Bwana Mtume, umenikabidhi jeshi la watu waoga. Ikawa wanajeshi wanasema hapana, wewe ndiye muoga, wewe ndiye muoga. Mtume akamwambia inatosha. Siku ya pili yake alimpa bendera khalifa wa pili, nenda kafungue kule. Yaliyotokea siku ya kwanza akatokea pia siku ya pili.
Siku ya tatu vile vile aliteuliwa tena mmoja wao, yakawa ni yale yale. Siku ya nne anapewa bendera Amirul Mu'minin. Kabla hajakabidhiwa jeshi, Amirul Mu'minin anatoka wa kwanza, anakimbia kwa miguu, si kwa farasi, kwa miguu anakimbia kuelekea mahala ambapo anatakiwa kufungua Khaibar. Hajapanga wanajeshi wake vikundi vya wanajeshi. Kikosi hiki kitakuwa hapa kwa ajili ya mashambulizi kadhaa, kikosi hiki kitakuwa kwa ajili ya kazi kadhaa. Alikimbia, wanajeshi wake wanamkimbilia nyuma, wengine wana farasi, wengine wako kwa miguu. Hajampanga mtu hata mmoja. Kwa ushujaa ule akaweza kufungua Khaibar peke yake. Leo hii anavamiwa nyumbani kwake, yote yanayotokea anayasikia, anayaona, anabaki ameinamisha kichwa chini. Yanayomkuta Fatima, niwaambie nini kimemkuta? Mwanaume mmoja amepiga mlango wa Fatima, kaupiga teke, wakati anajua kabisa nyuma ya mlango yupo Fatima. Amepiga teke, mlango umefunguka, Fatima yuko nyuma ya mlango, amekandamizwa na mlango. Nini kimetokea? Alitakiwa kumwonea huruma, labda amefanya bahati mbaya. Alipiga tena teke kwa mara ya pili kumkandamizia Fatima nyuma ya mlango. Mnafahamu nini kilitokea tena? Fatima alianguka chini, amelala chini, anaugulia maumivu. Mwanaume mmoja akaja kumalizia kumkandamizia mlango Fatima. Akaja akandamiziwa mlango hapo chini. Nini kilifata? Fatima alayha salam ughmiyat alaiha, akapoteza fahamu. Ndugu zangu, mpaka wanafanikiwa kuingia ndani, mnafahamu nini Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alikifanya? Amirul Mu'minin akanyanyua kichwa chake juu, akanyanyua mikono yake juu, anasema Allahumma amartani bisabr fashhad annani sabartu. He Mwenyezi Mungu, umeniamrisha nisubiri, shuhudia ya kwamba nimesubiri. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam alichokifanya ni kwenda kuchukua nguo. Akachukua nguo akaenda akamfunika Fatima pale pale chini alipo. Fatima amezimia, anachukuliwa Amirul Mu'minin, anashikwa huku na huku, anaburuzwa, anapelekwa kwenda kutoa bai'a. Ndio kitu cha msingi. Ndugu zangu, kuna mengi ya kuelezea hapo, lakini sitataka nisimame hapo. Baada ya hapo, Fatima, tizama aina ya maisha aliyoishi. Aliishi, mtoto wake ametoka tumboni, ana msiba wa mtoto wake ambaye Bwana Mtume alimpa jina la Muhsin kabla hata hajazaliwa. Vile kukandamiziwa mlango chini kulipelekea mbavu zake mbili kuvunjika. Mbavu za Fatima zimevunjika.
Alipata matibabu? Nani alikuwa akiangalia maumivu alikuwa akiyapitia Fatima? Alikuwa akitumia dawa gani za maumivu Fatima? Nani alikuwa akimpa dawa za maumivu Fatima? Hakuna. Lakini lau Fatima angenyanyua mikono yake juu akamwomba Mwenyezi Mungu kwa kile kilichomkuta, nini kilikuwa kinatokea katika ulimwengu huu? Lakini hakunyanyua mikono. Ndugu zangu, tunaambiwa Fatima ameishi katika hali ya kuugulia maumivu makali hayana mfano. Tunaambiwa katika riwaya ya kwamba alikuwa akigugumia maumivu. Siku moja watoto wake wamemzoea mama yao. Zainab Al-Kubra alayha salam, binti wa miaka 4, anamkimbilia mama yake amkumbatie, anawaambia ya Zainab, mahlaki mahlaki ya Zainab, subiri subiri. Kisha akamkalisha Zainab pembeni, kwa sababu lau angemkimbilia amkumbatie angemtilia maumivu zaidi. Haya ndiyo maisha alikuwa akiishi Fatima. Sijasema kuhusu yale makofi ambayo alikuwa akipigwa Fatima nyumbani kwake. Sijasema ile mijeledi ambayo alikuwa akiamrishwa yule kijakazi Kunfudha mpige Fatima. Sitaki kusema yote hayo. Kwa kosa gani? Kwa kipi alichokifanya Fatima? Ndugu zangu, mnafahamu Fatima alipokuwa akisimama katika mimbara yake anaomba nini? Fatima alipokuwa katika mimbari yake anaswali, anasema Allahumma ajil biwafati. Fatima anamwomba Mwenyezi Mungu, nifanyie haraka kufariki kwangu. Kwa nini? Kwa ajili ya kuonea huruma, kumuonea huruma Amirul Mu'minin. Ni aina gani ya maisha anaishi katika kipindi hiki ambacho Bwana Mtume hayupo? Kuonea huruma watoto wake na kujionea huruma yeye mwenyewe maumivu ambayo anayapitia. Ndugu zangu, angalia aina ya usia ambao wanamwachia mume wake Amirul Mu'minin. Tunategemea katika nini? Katika usia atamwambia nini Amirul Mu'minin? Katika usia, faqalat Fatima alayha salam li Ali alayhi salam, ya ibn am. Sasa imefika kipindi anaona kabisa mwisho wa uhai wake umeshakaribia, anampa usia mume wake Amirul Mu'minin, anamwambia ya ibn am, innahu kad nu'iyat ilayya nafsi wa annani la ara ma bi illa annani lahiqatun bi abi saa ba'da saa wa ana usika bi ashya'in fi qalbi. Ewe mtoto wa baba yangu mdogo, nafsi yangu imeitwa na mimi naona ya kwamba kila baada ya muda huwa naona ya kwamba ninaelekea kufariki na kuhusia haya mambo kutoka moyoni mwangu. Faqala Ali alayhi salam, ausini bima ahbabti ya binta rasulillah. Fajalasa inda ra'siha wa akhraja man kana fil bait. Anamwambia niusiwe kwa kile ambacho unakipenda ewe ewe binti wa Mtume. Amirul Mu'minin akachukua kichwa cha Fatima akakiweka katika mapaja yake na akawaambia wale wote ambao wako ndani ya nyumba watoke. Faqalat, akasema Fatima, ya ibna am ma ahadtani kadhiba wala khaina wala khalaftuka mundu ashartani, sijawahi, haujawahi kuniahidi uongo wala haujawahi kunifanyia hiana, na mimi sijawahi kukhalifu amri yako yoyote tangu tumeishi pamoja. Faqala Aliyun, ma'adha Allah, ma'adha Allah, anti a'lamu billah wa abarru wa atqa wa akram wa ashaddu khawfan min Allah min an uwabbikhuki bimukhalafati wa qad azza alayya mufarakatuki wa faqdaki illa annahu amrun la budda minhu wallah laqad jadatta alayya musibati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa qad azumat wafatuki wa faqdaki fa inna lillah wa inna ilayhi raji'un min musibatin ma afja'aha wa alamaha wa amaddaha wa ahzanaha hadhihi musibatun la azaa minha wa raziyatun la khalfa laha. Anasema Amirul Mu'minin anamwambia Fatima, ma'adha Allah, wewe ni mjuzi mbele ya Mwenyezi Mungu na mtu mwema na mcha Mungu na mtu ambaye unamuogopa sana Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba kwa yote hayo inakuwaje mimi nikufokee nikukaripie kwa kunikhalifu mimi? Haujawahi kufanya hivyo. Ninaumia kwa kuondoka kwako na kutokuwepo kwako, isipokuwa kuondoka kwako ni amri lazima itokee. Wallah, hakika umerejea upya msiba wa kuondokewa na Bwana Mtume Muhammad, na naumia kwa kuondoka kwako na kutokuwepo kwako. Hakuna msiba ambao unauma na unaumiza kama huu. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na wote tutarejea. Huu msiba, hakuna msiba ambao una maumivu kama huu. Hakuna tukio ambalo kama linafanana kama hili. Thumma bakaya jami'an, kisha Amirul Mu'minin na Fatima wakawa wanalia. Thumma akhadha al-imamu ra'saha wa wada'aha wa dhammaha ila sadrihi, kisha akakichukua kichwa cha Fatima kilichokuwa katika paja lake akakikumbatia katika kifua chake. Thumma qala, pale pale akamwambia Fatima, wakati kichwa cha Fatima kiko katika paja lake, ausini bima shi'ti fa innaki tajidini wafiyan wa amdhi kullama amartani bihi wa akhtaru amraki ala amri. Haya sasa niusie kwa kila ambacho nakitaka, utanikuta katika hicho ambacho umenihusia nitakifanyia kazi na nitaweka kipaumbele kile ambacho umekiamrisha kuliko kuweka vipaumbele vyangu mimi. Faqalat, akasema jazakillahu anni khairal jazaa. Fatima anamwambia Mwenyezi Mungu akulipe kupitia mimi ujira mwema. Ya ibn am, sikiliza aina ya usia sasa anaosema Fatima. Ya ibn ammi usika awalan an tatazawaja ba'di bibnati ukhti Umama, na kuhusia kwanza baada yangu mimi muoe mtoto wa dada yangu anaitwa Umama.
Fa innaha takunu liwuldi mithli fa inna rijala la budda lahum minan nisa, kwa sababu huyu Umama utakayemuoa yeye ni mfano wa mimi, atakuwa kwa watoto wangu ni kama vile mimi, atawaangalia vizuri watoto wangu. Na nafahamu ya kwamba mwanaume lazima atakuwa na mwanamke. Thumma qalat, kisha akasema, usika an la yashhada ahadun janazati min haulai alladhina dhalamuni, na kuhusia ya kwamba wale ambao wamenidhulumu wasishuhudie jeneza langu. Fa innahum aduwi wa aduwa rasulillah, hakika hao watu ni maadui zangu na ni maadui wa Bwana Mtume. Wala tatruka an yusalli alayya ahadun minhum, wala usiache miongoni mwao yoyote akaja akaniswalia. Wala min atba'ihim, hatta wale wafuasi wao. Wadfinni fil layl idha hadaat aluyun wa namat alabsar, na unizike usiku pindi ambapo macho yametulia na mboni zao zimefunga. Thumma qalat ya ibna am idha qudiyat nahbi faghsilni wala takshif anni, nitakapokuwa nimefariki nioshe usinifunue. Fa inni tahiratun mutahhara, kwa sababu mimi ni msafi. Wahannitni bifadil hunuti abi rasulillah wasalli alayya waliyusalli ma'aka al-adna fal-adna min ahli baiti, kisha nipake hunut katika zile hunuti ambazo zimebaki kwa Bwana Mtume, na watakaoniswalia wawe wachache tena wachache zaidi hata katika familia yangu. Wadfinni leila, na unizike usiku, la nahara, na wala si mchana. Sirran la jahara, iwe ni kwa siri wala isiyo kwa wazi. Waafi mawdhi'a qabri wala tashhad janazati ahadan mimman dhalamani, naficha eneo la kaburi langu na asishuhudie yoyote jeneza langu miongoni mwa wale ambao wamenidhulumu. Kisha Fatima anasema, yabna am ana a'lamu annaki la taqdiru ala adami tazwij min ba'di fa in anta tazawwajta imra'a faj'al laha yawman wa layla waj'al li auladi yawman wa layla. Najua kwamba hautaweza kukaa isipokuwa utaoa. Vile utakavyokuwa umepanga kuwa kwa mke wako usiku na mchana, pia panga kwa watoto wangu usiku na mchana, wapatie na wenyewe nafasi. Kisha Fatima anasema, ya Abal Hasan la tasih fi wujuhihima fayusbiha yatimaini gharibaini maksuraini fa innahuma bil amsi faqada jaddihima wal yawm yafqudani ummihima. Usiwafokee watoto wangu, usiwafokee Al-Hasan wal Hussein. Kwa nini? Kwa sababu watajihisi upweke, watajihisi unyonge na wakajihisi uyatima, kwa sababu jana tu wamempoteza babu yao na leo wanampoteza mama yao. Haya ni maneno ambayo Fatima Zahra alayha salam anamuhusia mume wake Amirul Mu'minin. Ndugu zangu, nataka kuzungumzia shahada yake namna ilivyokuwa. Shahada ambayo kusoma kwangu kote sijawahi kuona mfano wake. Usiku wa shahada yake, kwa sababu shahada yake ilitokea kipindi cha baina ya swala ya Isha na alfajiri. Wengine wanasema baina magharibi na Isha.
Hapo ndio kipindi ambacho shahada ya Bibi Fatima ilitokea. Usiku ule wa shahada yake alikuwa na Asma binti Umais. Kuna baadhi ya riwaya ninazinukuu kutoka kwa Asma, lakini kuna baadhi ya riwaya zingine ninazinukuu kutoka kwa Ummu Salama wakati anaelezea shahada ya Fatima Zahra. Wakati usiku ule wa shahada yake alijua yuko na Asma, akampa sharti moja Asma. Akamwambia Asma, mimi naingia ndani kwangu, hauna ruhusa ya kuingia isipokuwa pale utakapokuwa umeniona nipo kimya. Hali ile inahitaji Fatima awe msafi, awe mtu wa karibu wa kumwangalia, lakini alimwambia Asma asiingie. Anamwambia Asma, ya Asma, saaqra alquran idha sami'ti sauti fa'lami annaha alhayat wa idha sakat fa'lami annaha alwafat. Anamwambia Fatima, anamwambia Asma, mimi nitakuwa nasoma Qur'an, ukisikia sauti yangu ujue bado niko hai, lakini ukisikia nimenyamaza ujue tayari nimeshakufa. Laysa laki rukhsa dukhula alhujra illa idha sakattu, hauna ruhusa ya kuingia isipokuwa pale nitakaponyamaza. Faqalat Asma, waqaftu khalfa albab wa idha bisauti Fatima alayha salam taqra alquran. Asma baada ya kuambiwa hivyo akawa amesimama nyuma ya mlango, anataka asikie nini kinaendelea. Unataka kufahamu nini Fatima alikuwa akikisoma? Alikuwa akisikia Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Kisha akasikia sauti ilhah, nini kimetokea? Asma akaogopa. Thumma sami'atha taqul wa alayka salam ya Israil. Thumma qalat wa alayka salam ya Jibrail. Thumma qalat wa alayka salam ya abi Rasulillah. Thumma qalat ya Ali wada'an laqad baqita wahidan ghariba fi amanillah, fi amanillahi auladi. Thumma imtaddat rijlaha wafadat ruhaha, kisha akawa amejinyosha miguu yake, roho yake ikatoka. Asma baada ya kuona kimya akaingia katika, fadakhalat Asma fawajadat Fatima alayha salam imtaddat rijlaha mustaqbilatu alqibla faqalat ya Fatima kallimini, ya Fatima kallimini, ya Fatima kallimini. Anamgusa Fatima.
Anamwambia Fatima, nizungumzishe, nizungumzishe. Anampiga piga Fatima, amka niongeleshe. Fatima yuko wapi? Fatima tayari hayupo tena katika ulimwengu naye, hatupo naye katika ulimwengu. Ndugu zangu, mnafahamu msiba mkubwa uko wapi? Msiba mkubwa ni hapa. Thumma sami'at sawta tarq albab, Al-Hasan wal-Husain waqifa khalfa albab. Msiba mkubwa ni hapa. Asma anasikia mlango unagongwa, Imam Hasan na Husaini wako nyuma ya mlango, wanataka kuingia. Asma anafanya nini? Atawapa taarifa gani? Na je, walikuwa wafahamu? Wanamwambia Al-Hasan anamwambia Asma, kunna fi ziyarat qabri jaddina Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fasami'na sawti jaddina yaqul irji'a ila albayt laqad matat ummikuma. Wanasikia sauti ya babu yao katika kaburi la babu yao, rudini nyumbani, mama yenu amefariki. Sikia aina ya ujumbe, rejeeni nyumbani, mama yenu amefariki. Ummu Salama taqul, katika riwaya hii nimemtegemea Ummu Salama. Ummu Salama taqul lamma dakhala al-Husayn alayhi salam fi hujrati ummiha wajadaha naima wa yadiha al-yumna ala khaddiha al-yumna. Imam Hasan alipoingia katika chumba cha mama yake amemkuta Fatima mkono wake wa kulia ameuweka katika shavu la kulia, amelala. Wabadaa yaqul, al-Imam al-Hasan akawa anasema ya umma hal anti bikhair. Sikiliza aina ya swali, sikiliza aina ya swali ambalo analiuliza Al-Hasan alayhi salam, anamuuliza mama yake Fatima, je, hal anti ya umma, mama yangu, hal anti bikhair? Anampiga piga mama yake. Ma raddat aljawab, Fatima hajajibu. Faqal habibuka al-Hasan, ana habibuka al-Hasan, hal anti bikhair? Mimi ni kipenzi chako Hasan, mama yangu wewe uko vizuri. Ma raddat, hajajibu. Faqala al-Hasan lil-Husayn, Al-Hasan anamwambia ndugu yake Husayn, ya akhi al-Husayn laqad matat ummina Fatima. Alipomwambia ndugu yake ya akhi al-Husayn laqad matat ummina Fatima, ile taarifa ilikuwa kama vile ni habari ya kuvunja moyo. Arada al-Husayn an yarqudha fasaqata. Husayn alipokuwa amesimama pale alikuwa anataka kukimbilia mahali ambapo yuko mama yake, kila akikimbia anaanguka. Hasan al-Husayn anakosa nguvu. Wahawala al-wuquf wasaqata ala al-ard.
Ila an dakhala alhujra, kila alipokuwa akijaribu kusimama alikuwa akianguka mpaka alipofanikiwa kuingia. Farama nafsahu ila sadriha, akajitupa kwa mama yake huku akisema ya umma kallimini kallimini ana habibuka alHusein, nizungumzishe, nizungumzishe, mimi ni ndugu yako, mimi ni kipenzi chako Hussein. Wakawa wanalia pale, Hasan na Hussein wanalia. Kisha baada ya hapo farakadha al-Hasan ila al-masjid fawajada amira al-mu'minin alayhi salam ala al-minbar. Imam Hasan akakimbia haraka kuelekea msikitini, akamkuta baba yake Amirul Mu'minin yuko juu ya mimbar msikitini. Faqal, najua mtoto mdogo anavyotoa taarifa. Faqala abi laqad matat ummina. Ilikuwa ni kama vile kombora ambalo limerushwa katika moyo wa Amirul Mu'minin. Baba, mama amefariki.